Nikukumbushe kugusa neno subscribe ambalo liko chini ya video yetu, kisha weka alama ya kengele kwa ajili ya kuendelea kupata habari zetu kwa haraka zile za michezo pamoja na afya. Na klabu ya Yanga hii leo imecheza mechi ya kirafiki kama sehemu ya pre-season, mechi ambayo wamecheza dhidi ya Magereza ya Dar es Salaam. Katika mechi hiyo wapo nyota wengi ambao wameonyesha viwango tofauti tofauti, huku baadhi ya nyota wageni wakionyesha zaidi zaidi kiwango chao. Mechi hiyo imechezwa majira ya jioni hii leo kama sehemu ya mazoezi dhidi ya Magereza Dar es Salaam. Klabu ya Yanga imeibuka na ushindi mzito wa magoli 10-0. Unaweza ukasema kwa nini klabu ya Yanga imecheza na klabu ambayo unaweza ukasema ina kiwango kidogo? Hapana, katika sehemu ya mazoezi timu huita timu yoyote ili kuweza kuwa mwalimu kuzipima mbinu zake kabla hajacheza mechi zenye ushindani zaidi. Kama utakumbuka, klabu ya Bayern huwa ina kawaida ya kucheza mechi ambazo na timu zenye kiwango kidogo ili mwalimu kuweza kuangalia kwa upana mbinu zake na flow ya wachezaji wake katika mechi ambazo hazina ushindani mkubwa. Inamsaidia sana mwalimu kuona pateni ya wachezaji wake. Katika mechi hiyo nitakutajia wafungaji kwa haraka haraka ambao wametia kambani magoli hayo, na nikukumbushe tu hata Bayern huwa wanashinda magoli zaidi ya 20. Mechi ya mwisho ambayo wameicheza ya kirafiki walishinda magoli 27, hivyo sio swala la kushangaza sana. Klabu ya Yanga imefunga magoli hayo kupitia Musonda ambaye amefunga hat-trick, Clement Mzize naye akifunga hat-trick. Lakini pia maingizo mapya Pacome akifunga goli moja, Skudu Makudubela Mahlete naye akifunga goli moja, Azizi Stephen Key akifunga goli moja, huku Maxi Nzengeli naye akifunga goli la kuandika ubao wa magoli 10. Hayo ndiyo magoli ambayo yalifungwa na klabu ya Yanga katika mechi hiyo ya kirafiki dhidi ya Magereza ya Dar es Salaam. Endelea kutufuatilia, tutakujuza taarifa nyingi zinapotoka kwa wakati. Subscribe tukishaweka alama ya kengele kwa ajili ya kuendelea kupata habari zetu kwa wakati. Ndugu mpenzi mtazamaji.